Kuelekea katika pambano lake Anthony Joshua ambaye atapigana na bondia Jermaine Franklin, pambano litakofanyika katika uwanja O2 Arena mwezi Aprili. Bondia Anthony Joshua anakiri kwamba pesa ndiyo kitu kikuu kinachompa motisha kuelekea katika pambano hilo na Jermaine Franklin, lakini bado anasisitiza kwamba anafanya mazoezi kwa bidii kwani anamheshimu bondia huyo kutoka nchini Marekani. Kumbuka bondia huyu kutoka nchini Marekani, Jermaine Franklin, hakujulikana nje ya Marekani hadi pale alipokwenda London miezi michache iliyopita alipopigana na mpinzani wa zamani wa Anthony Joshua, Dillian Whyte, na akapoteza katika pambano hilo na akarudi kwao na akasema kwamba alikuwa na uhakika kwamba ameshinda katika pambano hilo, lakini uamuzi walimpendelea tu bondia huyo. Sasa atapigana na Anthony Joshua, Jermaine Franklin ambaye mara nyingi na mara kadhaa amekuwa ana mahusiano mazuri na bondia Tyson Fury, na pia vile vile alishawahi kuwa moja ya partner wake katika sparring wakati akijiandaa na pambano lake. Anthony Joshua yeye pia amezungumza mapambano yake kadhaa aliyoyapoteza, ikiwa pamoja na lile alilopoteza dhidi ya bondia Andy Ruiz, ambapo anasema kuna kitu hakikuwa sawa, lakini hajawahi kukizungumza juu ya bondia huyo. Watu wanahisi mchezo wa ndondi unahusu umaarufu, lakini ni ujuzi, sio umaarufu. Ukimtazama Ruiz mmoja unaweza kuona kwamba kuna kitu hakikuwa sawa, lakini sijawahi kuzungumza juu yake. Akizungumza hivyo mbele ya waandishi wa habari Anthony Joshua kuelekea katika pambano hilo kubwa kabisa ambalo bila shaka Anthony Joshua atahitaji ushindi ili kurudisha imani kwa mashabiki wake. Kumbuka kwa sasa bondia Anthony Joshua yuko chini ya kocha Derrick James, ndiye kocha wake mpya kwa sasa kuelekea katika pambano hili dhidi ya bondia Jermaine Franklin, pambano hili ambalo ni la uzito wa juu. Na huyu Derrick James ni kocha ambaye alikuwa akimnoa bondia Errol Spence Jr., lakini kabla ya hapo Anthony Joshua alikuwa chini ya kocha Robert Garcia. Lakini si Robert Garcia pia, Anthony Joshua alishawahi kunolewa chini ya mkufunzi Robert McCracken. Na Anthony Joshua katika mahojiano yake siku ya hii leo amemfananisha mkufunzi huyo Robert McCracken na kocha wa zamani wa klabu ya Manchester United Sir Alex Ferguson, lakini anakiri kuleta makocha wa ziada kulisababisha karia yake kuharibika katika kumbi ya mazoezi, huku pia akidai ushauri aliyokuwa anapewa na kocha Robert Garcia ulimshangaza. Joshua ambaye alikuwa anazungumza mbele ya waandishi wa habari kuelekea katika pambano lake hilo la marejeano dhidi ya Marekani Jermaine Franklin, ameeleza jinsi awali alitaka kocha wake wa zamani awe kama Sir Alex Ferguson, akimaanisha kwamba alitaka aendelee kusalia kileleni mwa mchezo huo kama alivyofanya kocha huyo katika Premier League akiwa na Manchester United. Nilipokuwa na Rob McCracken nilihisi kama tulihitaji kuwa juu zaidi. Nilimtazama Rob McCracken kama ni Sir Alex Ferguson, alisema hivyo bondia Anthony Joshua. Sasa kuelekea katika pambano hili la Anthony Joshua dhidi ya bondia Jermaine Franklin, tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.